Welcome back to KTN News Desk. Now, the government has continued to roll out the COVID-19 vaccination drive across the country. Long queues were witnessed at the Kiandutu Health Center and the Thika Level 5 Hospital in the county of Kiambu, with hundreds keen to get the jab. The Ministry of Health is targeting to vaccinate as many people as possible, with every Kenyan above the age of 18 eligible to get the vaccine. At the Kiandutu Health Center, officials say they have been able to vaccinate more than 800 people every day. Those seeking to get the jab are divided into three groups: those getting the jab first, those getting their second shot, and the aged.
Sikukuja juu nilikuwa nanyonyesha mtoto, lakini saa hii juu ameacha kubreastfeed ndio nimeweza kufika hapa. Watu ni wengi juu saa hii kuna cases kwa vijiji zenye tunajua watu wamegonjeka, familia zenye tunajua. So saa hii juu COVID iko with us na watu tunajua, ndio maana I guess watu wameogopa wakakuja kwa wingi.
Singetokea juu in the first place walikuwa wamesema wanadunga walimu, manurses na watu wenye aged, kulikuwa na conditions fulani, lakini kwa saa hii wanadunga kila mtu, ndio maana nikajitolea nikakuja.
Sikuwa nimekataa kudungwa sindano ile ya wazee ambaye wamefikisha miaka 58. Mimi niko na miaka 76 na niliona kwa sababu nilikuwa naambiwa na daktari ningojee mpaka ile sindano nilikuwa nadungwa sindano 10 kwa ile limonia nilikuwa naye nitibiwa, nikitibiwa daktari akithibitisha niko mzuri, sina budi kukuja kudungwa sindano hii.
Haikuwa inakaa ni kama inatisha vile, lakini kwa sasa tumeona watu tunajua hadi wachanga wakiaga, na ni jambo nzuri kujikinga.
Wengi wamekuja juu ya ile mambo mzuri wamesikia ya Kiandutu, ati hakuna ufisadi, hakuna kupitana kwa line, na wao wametii na wanagojea kwa hamu ili wapate hiyo chanjo. Watu wengi wamekujia chanjo ya kwanza, wale wamekuja ya pili sio wengi sana, na walimu bado wao wako wengi. Watu wale wakongwe tunawapatia nafasi waingie wa kwanza.
So now the government has